Mjua penda, penda napenda, penda napenda ni tena napenda, hata ukimpenda yani penda napenda, penda king'ang'a, hata mwambie nini penda anang'ang'ana. Hivi unamjua penda?
Penda nilimpenda akanitenda.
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 Ah, kuna manige wakipenda amependa, yani utafikiri yani penda amependa, penda akipenda ajali ata
Ukija kipande fulani cha Ngusero kuna crew ambayo inajulikana kama Eagle Crew Tanzania. Ni crew ambayo ni ya machalia ambao wanafanya mziki mzuri, mziki mkali, ngoma kali, wanachana sana. Crew inaundwa na wasanii watatu akiwemo producer wao A Meza ambaye ni producer mwenyewe, lakini pia kuna Single J pamoja na mwingine ambaye anajulikana kama Yuki MC. Hawa jamaa bana mbioni, siku sio nyingi wanaachia albamu yao. Sasa Decob nimepata time ya kuwatembelea na kuja kupiga nao story kidogo. Twenzetu tukapiga story na Eagle Crew Tanzania. Eagle Crew TZ, bana mambo vipi?
Hamna kweli mkubwa.
Kwa majina hapo ni nani?
Yuki MC Guru.
Yuki MC Guru. E bana, harakati vipi?
Yep. Hamna kweli yenyewe.
Eagle Crew anasemaje?
Eagle Crew wako rada kinoma, tumekazia hip hop misingi na harakati.
Hip hop misingi na harakati ni kitu ambacho kinazingatiwa. Yuki MC hayuko peke yake, tuko na mwingine pia. E bana, staili gani?
Ni blenga yenyewe, rada ni gani?
Ngusero imetulia huko.
Ah, Ngusero ni oji yenyewe ile laana na wanaelewa.
Nakubali. Kwa majina hapo nani?
Single J kwa jina wengine walikuwa wananiita Niga J, la Single J unanipata digital platform zote.
Okay.
Yeah.
E bana, kama nilivyokuambia hii crew Eagle Crew Tanzania inaundwa na wasanii watatu, na msanii watatu ni producer ambaye anajulikana kama A Meza, tunamjua pia hapa Chuga alikuwepo kwenye harakati fulani. Dingi ni aje?
Oya, mzuka sana naambie mwanangu.
Imetulia?
Aojilo kabisa.
Uonekani mwanetu.
Ah, kabisa ajana bless hivi ndo maana tumeonana pia brothers, unajua brother.
Kitambo sana.
Kitambo sana na mikono sasa hivi nalia, tuna appreciate, tunaelewa. Yeah brother.
Kwa upande wa Eagle Crew Tanzania ni nyimbo gani ambayo tunaweza tukasema inaitambulisha crew yenu?
Yeah, mi nahisi ambao ni sasa hivi ni wimbo wa taifa, ni kibaze ngo, naambiwa ni kibaze ngo. Na tulogeki hata ukipiga zongo, unajua ni kwa ajili gani? Si ni watoto wa Mungu, yani hatulogeki. Afu tumekuja ku take over the game na wanaelewa vikosi vingi sana.
Okay. Producer, albamu ambayo mnaitarajia kuiachia hivi karibuni, albamu itaenda kwa jina gani, lakini pia itakuwa na nyimbo ngapi?
Ah, kwa kutokana na management yetu si ya Eagle Crew, albamu itaitwa Kiroho Safi. Maana si unajua Kiroho Safi. Ni kitu ambacho tumeachilia roho pia. Kwa hiyo albamu yetu itakuwa na nyimbo 20. Maana hapo katikati tunatengeneza na interlude pia kidogo, na kuna baadhi ya yani hii albamu itakuwa ni ya kitofauti kidogo na historia ya Eagle Crew pia ilipotokea. Kwa hiyo ndio maana yani ni historia ya Eagle Crew, ndio maana tusema Kiroho Safi inajumuisha kila kitu. Kwa hiyo albamu itakuwa na nyimbo 20. Tusha create nyimbo 20 zote zishakuwa. Na collab, kuna collab nyingi ambazo zipo. Kuna collab na Machele wa Tundu, kuna collab na Wadudu Unit, kuna collab na Watu Chuma, kuna Udani Gang, kuna watu kibao na watu yani hivyo, Tanya pia yumo. Yeah, kwa hiyo collab yani album imebeba vitu vingi pia kidogo. Yeah brother. Kwa hiyo ina nyimbo 20 bro. Yani album yetu ina nyimbo 20 nadhani.
Yuki MC, kwa upande wa Eagle Crew ni kipi kilikuvutia ukaona nabidi sasa nipige kazi na Eagle Crew?
Mimi nilikuwaga solo artist, lakini kutokana na show love ya mwanija zangu, ya kutokana na show love ya niga yangu niga J, Single J, ya tulikaa tukaform kitu kutokana na sisi ni mwanigas. Ukiachana na mziki pia sisi ni mwanigi ambao tunaishi katika upendo wa kweli, tunasaidiana mambo mengi kwenye maisha. Kwa hiyo nikaona tushauriane na niga J tukae tu prove tukae katika Eagle Crew, ndio iwe crew yetu ambao crew ambayo imekaza yani. Yeah.
Katika albamu ambayo itakuja jini Albamu inayokuja, albamu yenu inayokuja ya crew yenu kama Eagle Crew Tanzania inaenda kwa jina la Kiroho Safi.
Yeah.
Tugusie kidogo ni kwa nini mmeita Kiroho Safi?
Ya tunaita Kiroho Safi kwa sababu sisi tumekutana na mambo mengi kibao inayohusu maisha, yani watu wengi wametukorogea na nini, ila sisi tukaona yote tuweke pembeni, tu focus na tu find katika umoja, tutengeneze kitu kizuri, ndio tumaana tukaita jina Kiroho Safi. Yaani hata kama kuna mabaya yametokea kitambo nyuma huko, lakini tukaweka Kiroho Safi kwa sababu sisi tuna roho safi. Sisi ni vijana wa Mungu, ni watoto wa Mungu na ametubless. Hatulipi pumzi wala hatulipi kitu yote. Kwa hiyo Kiroho Safi ina maana kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Yeah.
Mmeshirikisha crew nyingi sana Singojei.
Yeah. Yeah.
Nimewasikia kuna Udani Gang, kina Tanya wapo, wapo Wadudu,
Yeah. Wadudu, machaliwa tundu.
Machaliwa Tundu pia nao pia wapo.
Ndio.
Ni kipi ambacho kimewavutia mkaona hii Kiroho Safi tusisikike wenyewe kama Eagle Crew, lakini pia sauti zingine, flavor zingine za Chuga, wasanii wengine underground wanaofanya vizuri nao tuwape nafasi?
Yeah. Yeah, sisi tumeamua kuinani Kiroho Safi, kuwapa watu wote nafasi, yani maana yake yani ni kiroho safi maana yake yani hatuna bifu na mtu na game yetu sisi tunavyofanya yani ni kiroho safi. Ndio maana album pia inaitwa Kiroho Safi. Hatuchagui yani, hatuna ubaguzi na mtu yoyote. Ndio maana tukaiita Kiroho Safi.
Okay.
Yeah.
Pale studio nilisikilizishwa moja ya ngoma ambayo itakuwepo kwenye album. Hiyo ngoma kama sijakosea inakwenda kwa jina la Penda, Penda Eli.
Yeah. Yeah.
Ungetugusia kidogo nyimbo kama vile Penda Eli zitakuwa, nimeona ni wimbo ambao unamuongelea mtu.
Yeah.
Tutarajie albamu hii itakuwa na maudhui gani?
Albamu ya Kiroho Safi inatuletea ujumbe ya kwamba ni watu wawe na roho safi, yani wasifanye vitu yani kwa kuwekeana jealous mtaani, maana kuwekeana jealous pia ijengi, tunabomoa. Kwa hiyo watu wawe na roho safi yani kiujumla, ni wale wenye roho safi wale ndo watamuonaga Mungu yani kiujumla.
Albamu tutarajie itatoka lini?
Albamu inatoka mwezi huu wa 7, maana tayari ishakamilika.
Kiroho safi ka Gaddafi, isiwe kama Septemba 11, vita ya Benghazi, nimempoteza dingi ndugu yangu Diwax, maza usiwaze mwachule nitaihifadhi, nazidi fanya kazi hata siwazi dele, napanga mikakati misingi na itifaki, niga usikie kiwaki, mwombe sana Mungu mambo itakuwa safi. Ashpapi kiroho safi, niko fulu na siwazi, mlificha ficha sasa imekuwa wazi. WPLP 413 ZRB 23. Ukisoma hii ujue umevaa viatu kama pisto, popote nilipo riski nitapata, siniletee uwaki eti kiona nimedata, kisa baiskeli mnaniona sina samani, wakati tunaishi kwa imani duniani, ishi kwa imani.
Duniani wakinionaga wananyambanyamba, lakati ukiniletea ushamba nakaa una ela nenda ukalime mashamba, jogoo la kijiji mjini aliwezi tamba, nakaa una kitu punguza kubonga bonga, wauni wana maparu yochura watakuchonga, kimbia kasubaru hizo jointi watakugonga, usiombe ukutane na sisi mavirimiti, tukuamshe mtiti tukupige kibiriti, tukupzike kama banen pasina kutinga suti, vesi yangu tu kama umegongwa na fusu na skills chafu kama vile Eamuso, wamepima wamejikuta wamekaa, lijiona makambale wamejikuta madaga, wamebania hizo mic nyimbo wanazisikia da, mtasikia dunia nzima, mekuja kama moto kama maji nimewazima.
Yo yo. Mimi nawaambia kitu ambacho nawaambia watu wa stay tuned, ka album inakuja, Kiroho Safi album. Nyimbo 20 pamoja na interlude. Kwa hiyo nyimbo zitakuwa 18 na interlude zitakuwa 2 pia. Kwa hiyo tunashukuru na naomba watu watoe sikio kwenye hii album. Itakuwa all platform.